Karibu kwa mara nyingine tena, ni mwendelezo wa simulizi hii ya Hawa ni Wanani, ikiwa ni sehemu ya nne. Ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali zinazoendelea, usisahau kulaiki, share na kusubscribe chaneli yetu ya Watu wa Hasteni pamoja na Hastenic Production. Tuendelee tulipoishia. Siku ya baraza la wazee ilipowadia, kijiji chote kilikusanyika. Wazee walikaa mbele, huku Bona, Abeke, Visola na Fana wakiwa wameketi mbele yao. Hali ilikuwa ya taharuki, kila mtu akisubiri matokeo ya vipimo na maelezo kutoka kwa wahusika. Mjumbe wa daktari alifika na bahasha yenye majibu ya vipimo vipya. Baada ya utulivu kurudishwa, kiongozi wa baraza alifungua bahasha na kusoma. Matokeo yanaonyesha kuwa watoto wote wanne wa Bona si wake kibiolojia. Hata hivyo, hakuna uhusiano wa damu kati yao na mtu mwingine yeyote kijijini, ikiwemo Fana au Visola. Maneno haya yalileta mshangao mkubwa. Ikiwa watoto hawakuwa wa Bona lakini pia hawakuwa wa mtu yeyote kijijini, basi walitoka wapi? Abeke, aliyekuwa amekaa kimya huku machozi yakimtiririka, aliamua kuzungumza. Kwa sauti iliyojawa na huzuni, alisema, "Bona, sikukusaliti kamwe, lakini kuna jambo ninalopaswa kukuambia. Wakati wa ndoa yetu, tulipokuwa tunakabiliwa na ugumu wa kupata watoto, mama yangu alinishawishi kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango wa kisayansi ili tupate watoto. Nilipoelewa kuwa hutaki watoto wetu wawe wa mpango wa kisayansi, niliamua kufanya siri hii na kukubali maamuzi ya mama yangu." Kauli hii iliwashangaza kila mtu. Bona alisimama kwa hasira, akisema, "Kwa nini ulifanya hivyo bila kunihusisha? Tulipaswa kupambana pamoja. Huu ni usaliti wa kiroho, hata kama si wa kimwili." Abeke aliendelea kwa sauti ya kusikitika, "Niliogopa kupoteza ndoa yetu. Nilitaka furaha yako na pia kukwepa maneno ya kijiji. Sikutaka wewe uonekane dhaifu mbele ya wengine." Kabla Bona hajajibu, mama wa Abeke, mke wa Chifu Odemo, aliinuka kutoka kwenye umati. Kwa sauti ya ukali, alisema, "Ni kweli, mimi ndiye niliyepanga kila kitu. Niliona ndoa ya binti yangu ikihatarishwa na kutokuwa na watoto. Niliamua kutafuta msaada wa teknolojia ya kisasa. Tukatumia wafadhili wa nje kwa kumpandikiza ujauzito Abeke. Kwa nini tunajadili hili sasa wakati kila kitu kilikuwa sawa?" Maneno haya yalisababisha ghasia kubwa kijijini. Wazee wa kijiji walimshutumu mama huyo kwa kuingilia ndoa ya binti yake na kuficha ukweli kwa miaka mingi. Wakati huo huo, Visola, aliyekuwa kimya tangu mwanzo wa kikao, aliinuka na kusema, "Na sasa ni zamu yangu. Mama mkwe wangu alinipa dawa za kienyeji zilizokuwa na madhara makubwa kwangu. Zilisababisha si tu nisizae, bali pia zikaathiri afya yangu. Ili jambo lazima lishughulikiwe." Mama wa Fana, aliyekuwa mmoja wa watuhumiwa kumpa Visola dawa hizo, alikanusha vikali, lakini wazee wa kijiji waliamua kufanyia uchunguzi madai hayo. Baada ya kikao hicho, Bona na Fana walikutana faragani. Bona, akiwa amechoshwa na kila kitu, alimwambia, "Urafiki wetu hauwezi kuwa kama zamani. Ulichonishawishi kufanya kiliharibu ndoa yangu na familia yangu. Sikufikiria kwa kina wakati nilikubali." Fana, akiwa na aibu, alijibu, "Nakubali nimekosea. Nilijaribu kutafuta suluhisho kwa matatizo yangu, lakini nilikuingiza kwenye matatizo yangu pia. Samahani." Hata hivyo, mazungumzo yao hayakufikia suluhu. Bona aliondoka huku akiwa amejeruhiwa kiroho na Fana alirudi nyumbani akiwa na majuto makubwa. Kijiji kiliendelea kuzungumza juu ya tukio hili kwa muda mrefu. Bona aliamua kuhamia kijiji kingine ili kuanza maisha mapya, huku Abeke akibaki na watoto wao. Fana, kwa upande wake, alijitahidi kurejesha ndoa yake na Visola kwa msaada wa baraza la wazee. Na kusihi usikose sehemu inayofuata. Kwa kufanya hivyo basi, na kuomba usisahau kulaiki, share na kusubscribe channel yetu ya Hastenic Production pamoja na watu wa Hasteni ndani ya Hastygrowth.